Imeingia makubaliano ya muda mfupi kuelekea tamasha la Simba Day na wauzaji na wasambazaji wa magazeti ya serikali kupitia kampuni yao ya TSN. Wengi mnafahamu Daily News, Habari Leo, SpotiLeo. Mkataba huu kwa maana ya Simba na TSN ni wa muda mfupi kuelekea tamasha la Simba Day, na jinsi ulivyo na makubaliano yetu, nimkaribishe mkurugenzi meneja mauzo na masoko wa kampuni ya TSN Bwana Januarius Maganga. Yeye ataelezea makubaliano yetu. Ameona hapo mabana ya TSN kupitia SpotiLeo. Na baadaye tutaendelea kuwajuza kile ambacho kinachoendelea. Karibu sana Bwana Maganga.
Asante sana Bwana Haji Manara. Habari za mchana wanahabari wenzangu. Kampuni ya magazeti ya serikali TSN, kwa kutambua umuhimu wa tamasha hili la Simba Day, tumeamua kuwa media sponsors wa hili tamasha, na katika siku hiyo tutatoa toleo maalum. Tutatoa gazeti la SpotiLeo siku ya Jumatano ambayo litakuwa linazungumzia mambo yote yanayohusu Simba Day. Lakini baada ya hapo pia tutaendelea kutoa coverage kwenye toleo linalofuata kutokana na tukio lenyewe la Simba Day. Haya matukio yote tutayaweka pia kwenye vyombo vyetu vingine vya habari. Kama unavyofahamu, TSN sasa si tu mchapishaji wa magazeti, lakini pia tuna online platforms, YouTube, WhatsApp, Facebook. Huko kote tutasambaza hizi taarifa na naamini tutakuwa wapiga debe wazuri kwa klabu ya Simba ili waweze kupata wadhamini zaidi. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Maganga, tunashukuru sana. Kila siku huwa narudia hili neno, kutengeneza brand ni kazi kubwa. Wadhamini hawa wanakuja kwa sababu brand ya klabu iko vizuri, kwa sababu image ya klabu iko vyema, na watazidi kumiminika. Sisi tunawakaribisha wafanyabiashara na wadhamini walio tayari kufanya kazi na Simba. Tuko tayari kwa sababu ya kuongeza tija kwenye klabu, lakini na kuongeza tija kwenye soka nchini.